Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tuko katika Swahili na tunataka tuangalie sauti. Sauti tukasema kwamba ni kipashio kidogo zaidi cha lugha, na dhana ya sauti ni kwamba ni mlio unaotokana na mgusano au msogezo wa ala za kutamkia zilizoko kinywani, na milio hiyo inaweza kusikika sikioni. Kisawe cha sauti ni vitamkwa. Na kabla tuangalie migawanyiko ya sauti katika konsonanti na irabu, tuangalie umuhimu wa sauti katika lugha. Milio hii ina faida gani? Mwanzo, lugha na matamshi yote hutokea kupitia kwa sauti. La pili ni kwamba tunapowasiliana tunatumia sauti, na sauti za lugha ndizo hujenga kipasho kidogo zaidi. Samahani, hujenga vipasho vikubwa kwa maana kutokana na sauti tunapata silabi, kutoka silabi tunapata neno, kisha sentensi ambayo ndiyo kipasho kikubwa zaidi. Umuhimu wa tatu ni kwamba kupitia kwa sauti tunaweza kubainisha tofauti za kimaana, haswa tulipoangalia kazi ya kifonolojia. Na jambo lingine ni kwamba sauti za lugha ndizo hutupa matamshi kamili katika kiwango cha sauti yenyewe, yani zile sauti bainifu. Na mwisho ni kwamba kupitia kwa sauti tunaweza kutambulisha sehemu mbalimbali za utamkaji. Tunajua kwamba sauti hutamkwa kupitia sehemu mbali mbali ambazo tutakuja kuangalia ala za matamshi. Sifa za sauti ni kama vile kuwa hali ya kifonetiki ambayo hubainisha sauti kibinafsi. Na sifa ni sura yoyote ya kimatamshi ambayo hutumiwa kubainisha sauti moja na nyingine. Sifa za sauti mara nyingi huitwa sifa bainishi au sifa bainifu. Na hizi ni sifa zinazotumiwa kutofautisha sauti moja na nyingine. Na hili huwa ni ndio dhima kuu ya tawi la fonetiki, kule kutaka kubainisha tofauti kati ya sauti moja na nyingine. Kwa mfano, ili kulinganisha sauti, unaweza kuainisha sauti, kuwakilisha muundo wa sauti. Kwa kawaida sifa za sauti hutambulishwa kutegemea foneta mbili, yani konsonanti na vokali. Na sauti hizi huhusishwa na foneta kama vile k, konsonanti hutumia k, sauti k, na kisha irabu ambayo huitwa vokali, yani vowels, huonyeshwa kwa sauti v. Naam. Tuanzie sifa za konsonanti. Tisa, dhana ya konsonanti. Consonants ni sauti inayotamkwa kwa kubanwa kwa mkondo hewa wa matamshi pahala mbalimbali na jinsi mbalimbali. Kulingana na Peter Karanja na John Habwe, wanaona konsonanti kama sauti ya lugha inayotamkwa wakati mkondo hewa unatoka mapavuni na kisha kuzuiliwa kidogo au kabisa, hivi kwamba nafasi ya hewa ni ndogo sana, hivyo kusababisha mkwaruzo. Wengine wanaweza sema kwamba ni sauti zinazotamkwa kwa kuzuiwa mkondo hewa katika sehemu mbalimbali za utamkaji na kutoa sauti za mkwaruzo. Konsonanti ni sauti inayotamkwa kwa kubanwa kwa mkondo hewa wa matamshi mahali mbalimbali kama vile kinywani au glotani au na kwa njia mbalimbali, labda ni kwa ghafla kisha kawachiliwa. Pia sauti ya konsonanti inaweza kubainishwa kwa kufanuliwa kwa kutegemea sifa tano, na sifa zenyewe ni ukonsonanti, pahala pa kutamkia, jinsi au namna ya kutamka, Uguna, yani ule kutegemea mkao wa glota, na pia unazali. Hivyo tukitumia sifa ya ukonsonanti, hii inatumika kubainisha fonimu ikiwa ni konsonanti ama ni irabu. Kwa ukonsonanti unapata sauti ambayo ni ya ukonsonanti inapotamkwa hutolewa kwa njia ambayo ni ya kubanwa, ilhali katika irabu ingetamkwa kwa ulaini kwa sababu haijaweza kubanwa. Rejelea kipengele cha matamshi, aidha pahala pa kutamkia, jinsi au namna ya kutamkia, tunaona kwamba kuna viungo vinavyotumiwa ili kuweza kutamka sauti hizo, nazo huitwa ala za kutamka. Hivi ni sehemu za kutamkia sauti na zimegawika katika makundi mawili, ala sogezi na ala tuli. Ala sogezi ni sehemu zinazo badilika kwa mkao. Kwa mfano kuna ulimi tongue, kuna midomo lips, kuna nyuzi za sauti the vocal cords. Alafu unapata kwamba kuna ala tuli zile ambazo hazisogei sogei wakati wa matamshi. Kwa mfano ufizi gums, meno teeth haibadiliki, kaka gumu the hard palate, na pia kuna kaka laini soft palate, kuna pua na pua ni nose, na koromeo throat, the larynx tutakuja kuziangalia kwa zaidi. Kwamba mkondo hewa wa matamshi ni ile hewa inayoanzia mapavuni from the lungs na kupenyea kinywani au puani hadi nje na hutumika katika utamkaji wa sauti. Pili ni pahala pa kutamkia. Tunapozungumzia pahala pa kutamkia, tunajikita katika pahala ambapo sauti inatamkiwa, ni sauti inatamkiwa. Ili kubainisha mahali hapo, ni lazima tuweze kujua baadhi ya ala hizo. Na pahali pa kutamkia ni pahali ambapo mkondo hewa wa matamshi unabaniwa, na kutokana na pahala tunatofautisha konsonanti katika makundi saba. Kwa mfano kuna konsonanti za midomoni, menoni, masineni, burutioni, kaakani na glotani. Labda kabla niendelee ama tutakuja kuangalia baadaye. Tukiangalia kwa mfano sauti za mdomoni labials, tunapata sauti kama ma, ba, pa na wa. Konsonanti za menoni tunapata ni fa, va, tha na dha. Dha ya dhahabu. Kisha masineni yani gums tunapata kuna ta, kuna na, kuna da, kuna ra, kuna l, kuna z. Ukiangalia konsonanti za burutioni tunapata sh, j. Kwa mfano jeki. Pia tunapata sh, ch, ch. Kwa mfano chaki. Aidha tunaweza kupata konsonanti za kaakaani kama vile k, k, k na g, gugu na kaka. Glotani tunapata h. Hivyo tunaona kwamba sauti zinaweza kubainishwa kupitia mahala pa kutamkia. Kama ilikuwa labda ni kaakani tunapata ng, h. Na sifa ya tatu ambayo hutumiwa kubainisha konsonanti huwa ni jinsi au namna ya kutamka. Hii huhusisha namna ambavyo mkondo hewa unabanwa na vitamshi wakati wa Matamshi ya konsonanti. Kwa mfano tuna vipasuo. Vipasuo ni pale ambapo unapata sauti inabanwa na kugusa vitamkwa na kuzuiwa na ile hewa kuzuiliwa kwa ghafla ili kuweza kupata vipasuo, sauti za vipasuo kama vile pa, pa, k. Unaona? Hewa imezuiliwa kwa ghafla na kisha kuachiliwa. Alafu tunapata nazali. Na nazali, kuna nazali awali na nazali. Nazali pia huitwa vipua au ving'ong'o. Hewa huzuiliwa na kuachilia kupitia pua, ndiposa vinaitwa vipua. Ule mkondo hewa huachiliwa kupitia pua. Unaweza kupata m, n, ng, ni na ng. Aidha kuna vikwaruzo, pia huitwa vikwamizo. Hapa hewa hutamkwa kwa kukaribiana au kugusana kwa vitamkwa, kisha hewa kuachiliwa. Kwa mfano kuna fa, s, sh na z. Kisha tuna kitambaza ambacho pia huitwa kitambaza. Katika Kiswahili ni l pekee na hutamkwa kwa ncha ya ulimi kugusa ufizi kisha hewa kuachiliwa mara moja, l, l. Halafu tunapata kimadende. Kimadende ni pale ambapo unapata ncha ya ulimi inapiga ufizi wakati hewa inawachiliwa. Hivyo kule kupigapiga ufizi wakati wa matamshi hupelekea kuundwa kwa sauti kimadende kulingana na namna. Na sauti ya kimadende ya Kiswahili ni rrr. Kwa mfano ruka, rrr, rrr. Haya, pia tunapata viyeyusho au nusu irabu. Hapa ni konsonanti hutamkwa kwa ulaini, imebanwa lakini si kwa sana. Na mifano ya viyeyusho au nusu irabu ni wa na ya. Pia tuna vizuiwa au vizuio kwamizo, pia huitwa vipasuo kwamiza. Na hapa unapata kwamba hewa huzuiliwa kwa muda mfupi na kuachiliwa polepole. Navyo ni viwili, cha na j, ch na j. Naam. Sifa ya unazali inatusaidia kubainisha zile konsonanti ambazo ni nazali, ambazo yani ni vipua. Kwa mfano n, tuna ma, n, nya na kadhalika. Sifa ya mwisho ambayo hutumiwa kubainisha konsonanti huwa ni uguna au mkao wa glota. Angazia sifa ya uguna. Hapa tunajaribu kuangalia uhusiano ama ushirikiano na hali ya uguna, yani mtetemeko wa nyuzi za glota. Kutegemea na sifa hii tunapata kwamba kutegemea mkao wa nyuzi za glota unaweza pata uguna au usiguna. Na hivyo unaweza kuulizwa, eleza au fafanua maana ya sauti guna na siguna. Sauti guna ni zile ambazo hutamkwa wakati wa zinapotamkwa huwa kuna mtetemeko wa nyuzi za glota. Kwa mfano kuna ba, da. Unaweza kushika chini ya koo lako na ukasikia. Kuna ga, na, n, v, th, z, r, Ya, m. Lakini ukiangalia katika sauti siguna, pia huitwa sauti hafifu, nyuzi za glota hazitikisi wala hazitetemeki. Kwa mfano pa, ta, ka, ch, f, s, sh, h na h. Unaona tofauti iliyopo? Msingi katika uainishaji wa sauti za konsonanti tunatumia vigezo hivyo vinne: ukonsonanti, tunaangalia pahala pa kutamka ambapo tunachunguza sehemu au ala zinazohusika katika kuzuia mkondo hewa katika bomba la sauti ili tuweze kupata sauti kama vile za mdomoni na kadhalika. Tunaangalia pia kigezo cha namna ya kutamka, the manner of articulation. Hapa tunatazama jinsi sauti huzuiliwa katika hali husika au sehemu husika katika utamkaji na utoaji wa sauti. Hueleza namna ya mkondo hewa hudhibitiwa. Kulingana na Habwe na Karanja, pana sauti za nusu vokali wa na ya, na Wanalugha wamegoma sauti zifuata, wameweza kupata sauti tofauti kutegemea ni mtaalamu yupi. Utapata kwamba kuna wataalamu wengine wanaita kitambaza l na kimadende r kama sauti likwidi. Hivyo unaweza kuambiwa kwamba ulinganishe wataalamu wanne au wote kama vile Kapinga, Habwe, Mugulu, Babu, Mkwera, Kimani Njogu, Obuchi. Na useme wanalinganisha vipi au kuweka sauti katika kategoria gani. Aidha unaweza ambiwa kwamba urejelee wanasarufi wale na uone ni istilahi zipi zilizotumika katika kutaja sauti zile. Kwa sababu wakati mwingine unapata kwamba kuna mtu ambaye atatumia vizuio, mwingine aseme ni vikwaruzo, mwingine atumie kitambaza na kadhalika. Hivyo unaweza kuambiwa ulinganishe wataalamu tofauti na istilahi wanazozitumia. Mwisho tumeweza kuangalia ule uona au uhafifu wa sauti yenyewe. Ni vizuri tukumbuke kwamba idadi ya konsonanti ya Kiswahili zimezua mjadala kwa muda mrefu. Kuna wanafonolojia hudai kwamba idadi ya konsonanti katika lugha ya Kiswahili ni kati ya 22 hadi 32. Kulingana na Kapenga, yeye anaona jumla ya konsonanti katika Kiswahili ni 22. Kuna Mbaabu, profesa anaona kwamba jumla ya konsonanti ni 26. Masamba pia ana madai tofauti. Mugulu anadai kwamba pana konsonanti 27. Karanja na Habwe wao wanaona Kiswahili kina konsonanti 25. Njogu na wenzake wanataja idadi ya konsonanti kuwa 32 hadi naam 32. Kuna mwingine anayejiita Mchimbi, yeye anaona kwamba konsonanti za Kiswahili ziko 35. Na sababu hii ni kutokana na nini? Mjadala huu umeweza kuibuka kutokana na kutambulika kwa sauti kama h, KH, h, kwa mfano habari ambalo huwa ni alofoni huweza kuwa habari. Kutokana na kutambulika kwa sauti hiyo kumeweza kuwa na ongezeko la idadi. Pia kuna kule kuwepo kwa sauti ambatano haswa za mang'ong'o kama vile nywa, ngwa, nza. Hivyo kuhusisha nazali na konsonanti nyingine kumeweza kuzua kutokeza kwa idadi zaidi ya konsonanti za lugha za Kibantu. Hivyo labda katika somo lingine tutaweza kuangalia kuhusu Irabu, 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 irabu.